Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa napokusogezea vichwa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Friday, Ijumaa njema kabisa hii ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa napokusogezea vichwa hivi vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Friday. Wananchi wanatuambia kwamba mapya yamedaiwa ya aliyedaiwa kumuua mkewe na kumchoma. Inadaiwa mahakamani kuwa mkewe bado yupo hai. Amedai hivyo na jaji ameagiza akapimwa akili, mwenyewe amegoma akisema yuko timamu kabisa. Wanasema kwamba twawakumbuka mashujaa wetu, madhara nyuma ya usafiri wa bodaboda. Wanasema kwamba maeneo hatari kwa wizi wa watoto, fursa za taka za masoko dampo tu. Unaweza kuikuta habari hiyo katika kurasa zako za 3 na za 4 katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Majira wenyewe wanatuambia kwamba TIC wanasema Rais Samia shujaa wa uwekezaji Tanzania, juhudi zake zimeongeza uwekezaji 2023-2024. TIC anakuambia yasajili miradi 707, ni ongezeko la asilimia 91 toka mradi 360 ya mwaka wa 2022-2023. Mashujaa vijana wanakuambia majeshini, lindeni amani kwa uchungu. Waitara amekoshwa na ajira na ujirani mwema, hifadhi ya Saadani. Sawa, walimu wanafunzi wanasema muuguzi wa burutwa kotini kule Kahama. Watakaojiandikisha mara mbili daftari la kupiga kura jela inawahusu. Tanzania imetoa neno kuhusu ukubwa wa riba za kimataifa. Meli yenye bendera ya Tanzania imezama pale Taiwan. Ili hapa Majira ukurasa wake wa nyuma anasema Yanga ishindwe yenyewe tu kujipiga vita o kasfa. Wanasema mechi zote kupigwa Dar es Salaam yafanya maandalizi ya nguvu South pale. Tanzania yakidhi vigezo kushiriki Olympics. Sawa. Hili hapo uelekeo wanatuambia kwamba Rais Dr. Samia amesema waenzi mashujaa kuzindua usafiri wa SGR Dar es Salaam Dodoma Agosti mosi. Ukurasa nyuma wanatuambia kwamba Vital O kuwakabili Yanga na Azam Complex pale, na Ayubu Lakri wanasema kuwakosa wananchi ngao ya jamii. Arsenal ya nasa beki wa Italia. Simba Queens kusaka nafasi ya Afrika Ethiopians. Tuvuke maji twende mpaka Zanzibar na tunakutana na Zanzibar leo hii hapo anatuambia kwamba Rais Dr. Samia ameongoza kumbukumbu ya mashujaa polisi katika mji magharibi wamemnasa afisa usalama feki. Rais Biya asogeza mbele uchaguzi. Wananchi Tumbatu wapongeza uwekezaji katika agizo la makamu wa rais. Sawa. Ili hapa gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wake wa nyuma nasema ZFF yalia na CECAFA kuahirisha challenge kienyeji. Baleke Dube watabiriwa makubwa pale Yanga. Panga la wafyeka nyota 10 Simba Queens pale Simba ya mkalia koni Kibu. Sawa, namna hiyo. Tena tukashika gazeti jingine la Taifa Tanzania, wenyewe wanasema kwamba ndoto ya siku nyingi imetimia sasa rasmi. Anakuambia usafiri wa treni wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni uhakika. RC ashtushwa na uchafu uliokithiri katika mitaa ya Tabora. ACT Wazalendo wanakuambia ubadhirifu, matumizi mabaya ya serikali ni mzigo kwa wananchi. Ukurasa wake wa nyuma anatuambia kwamba wanasheria, ushabiki wachambuzi chanzo cha wachezaji kudharau mikataba. Ndoto ya Feitoto yazidi kumtesa kocha Kaizer Chiefs. Aha, sawa. Basi tukakamate wa machinga wenyewe wanatuambia hivyo hivyo siku ya mashujaa kwamba Rais Dr. Samia ametajwa kuwa ni shujaa usimamizi katika miradi ya maendeleo. Waitara amekoshwa na uwekezaji pale Tanapa. Wanakuambia NEC yatoa onyo kali kwa wanaojiandikisha kupiga kura zaidi ya mara moja. SGR yaleta taswira mpya katika usafirishaji safari za Dar es Salaam to Dodoma.
Na Wamachinga ukurasa wake wa nyuma anasema Simba yasambaza upendo katika hifadhi ya taifa Mikumi, yazindua jezi kwa Simba, anakuambia wenye sharubu. TFF yatoa orodha ya wachezaji wanaoenda kuwania tuzo Africa Kids pamoja na Chamalawa, wanakuambia uwanjani leo hii Makambako pale. Vital O dhidi ya Yanga kucheza katika uwanja wa Azam Complex. Hili hapa Mwanahabari wenyewe wanasema Rais Dr. Samia ashiriki maadhimisho siku ya mashujaa Dodoma pale. Anakuambia Sefu amtaka mkandarasi kwa barabara ya Kasulu Kabanga Muyama kumalizika kazi kwa wakati. Waitara akoshwa na ujirani mwema baina ya hifadhi ya Saadani pamoja na wawekezaji. Watakaojiandikisha kupiga kura zaidi ya mara moja jela miezi 6. Ukurasa wake wa nyuma anatuambia Yanga yatua Johannesburg kukiwasha na Kaizer Chiefs siku ya Jumapili, na wanakuambia Uoi ya gumzo mtandaoni akitangaza jezi mpya ya Simba. Alexander ataka kubaki Liverpool. Haya, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukatafute gazeti jingine na tunakutana hapa na hili hapa Nipashe. Nipashe wenyewe wanatupasha leo hii kwamba dawa za pumu fangasi zatumika kujichubua ngozi. Maprofesa wabaini tatizo, madhara kuanzia nje hadi ndani ya mwili yameanikwa. ACT yalia magari ya serikali kutafuna mabilioni ya bajeti. Abiria karibia 1000 treni SGR wasafiri Dar to Dodoma, wengi wakosa nafasi. Hili hapa gazeti lako la Nipashe wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na ukigeuza katika kurasa zake za nyuma wanasema Gamondi afurahishwa ushindani namba Yanga, ajivunia usajili wao wa kimkakati, aweka wazi malengo ya msimu ujao. Golikipa awatoa hofu mashabiki Simba. Na tukakamate gazeti jingine basi hili hapa la Mwanaspoti wenyewe wanasema kwamba Simba ya Fadlu mwendo wa boli, Dube Baleke moto ni mkali, Galafiori wanasema mambo yameiva pale Arsenal. Dabo sasa tangaza vita mpya. Charles Baba na siri ya mjengo wa milioni 96. Sawa mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday, Ijumaa ya tarehe 10, ya tarehe 26 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi na zaidi.